Si walitutanganya?
Sana
Hata uamini vipi ukipata ajali, hebu upata ajali uone mguu kama itafunjika. Ajali tu nzuri ya mkono inafunjika. Kwani wangapi wameamini na walikufa, walifunjika hata mikono, vichwa vilipasuka. Huyu tulifundishwa injili potofu sana. Ndio ilikuwa inaonekana inatujenga ujasiri, lakini ilikuwa inaleta uoga, hofu ndani yetu na upumbavu.
na upumbavu.
Huyu mhubiri huyu.
Shida ni kusoma na
Eh?
shida ni kusoma na
Yaani mtu anaona vile maandiko Yesu mifupa yake kutofunjwa, si ni andiko lilitimizwa.
Eh,
Ilikuwa imetabiriwa na manabii kwamba hata mfupa wake hautafanya nini? Hautafunjika. So Yesu mfupa kutofunjika alikuwa anatimiza unabii. Ndugu, unatimiza unabii gani wewe? Ai, lakini hii nayo imenikutia acha wala. Lakini hatukuambiwa vizuri by the way. Hapana. Tulinyanyaswa bana. Ati madawa ni mpango wa shetani, si wa Mungu. Sasa alafu anasema tunafundishwa sasa, tunashindwa mtu amekufa na mnataka kuweka moja. Kwa nini mpeleke moja? Maana hizi moja tukiangalia si mbaya. Mochari zimetokana, unaona kitambo wakati Yakobo alikufa waliita wakanga fulani wakatengeneza huo mwili. Na mwili wa Yakobo ulikaa, nafikiri ulikaa miezi nyingi. Si walichukua mtakani ndio waenda kusika, lakini ulikaa sana.
Lazaro.
Ya, huo mwili ulikaa sana. Hata mwili wa Yusufu. Maana Yakobo alikuwa atolewe Misri aenda kusikwa wapi? Kwa nchi yake. Kwani wana wa Israeli wakienda Misri, si walikuwa kwenye wanaishi? Wakaenda kwa nchi nyingine kwa sababu ya aina njaa na nini? Si Yakobo akakufia kule. Yakobo maandiko yanasema mwili wake uliwekwa dawa. Sasa ndio waanza kupanga mpango wa kufanya nini?
safirisha.
Wa kusafirisha huo mwili. Naelewa, kumbuka kwamba hakukuwa na makari ya kukimbia. Jamaa waliondoka wapi? Mkuu. Chukulia saa yuko hapa. Mnataka kwenda kusika mtu Tanzania, mnaenda Mkuu. Utachukua siku ngapi?
Mwezi.
Moja.
Mwezi.
Mwezi. Wewe unasema kutoka hapa Mkuu kwenda Tanzania ni mwezi. Mwezi ni kidogo bwana. Unasema mwezi. Mwezi. Mwezi ni kidogo. Unajua mnaenda Mkuu na mmepepana.
Na mmepepana. Hata assume unaenda kwenu Kakamega mfano.
Chukulia tu Kakamega, haya chukulia tu Kakamega hapa Kakamega. Unaenda Mkuu utaenda utachukua siku ngapi? Wewe hata kutoka tu hapo ufike Limuru. Hii miguu itakuwa imeshafanya nini fura tayari.
Hata si unaona wakati wa corona tulifanya zoezi kutoka town kukuja hapa Kawangware. Tulitoka saa 9, tulikuwa karibu nipata na curfew. Na tulikuwa tunaenda mbio.
Kutoka saa 9 na mnatembea chop chop chop.
Na curfew ni ya saa 3, karibu tupate na curfew.
Sikia.
Tulikuwa tunaenda mbio. Na ni hapa town.
So, by the way tulinyanyaswa sana.
Sana.
Kama kuna mtu kukunyanyasa na mafundisho potofu anakuwa anakuangamiza by the way. Anakuonea. Tuliumizwa watu wa Mungu. Yale sema sio hivyo jamani.
Tulinyanyasa.
Eh?
Tulinyanyasa sana.
Kichwa kinakuuma unapiga tu hesabu ndio wewe umesa Panadol.
Naweza baia kitu
Unapiga hesabu. Na unapiga sasa. Tuliambiwa. Hebu sikia vile tuliambiwa. Kichwa kinakuuma eh. Wewe baki tu kwa imani. Lakini ukiwasa tu moyoni.
Tayari
Kulikuwa na shilingi 10 hapa.
uchungu umepotea.
Utabidi nienda kuchukua Panadol umeze kichwa kitulie.
Dhambi tayari.
Bora tu wakati umeshaamua kwenye moyo, si unaenda unachukua. Wakati unachukua 1 2 ukaanguka chini ukakufa.
ya
Jehanamu. Yaani hata kabla hujanunua yenyewe, jehanamu. Hiyo ilifanya tukaishi kwa hofu sana.
Sana.
Ndio nilikuwa naambia Charles siku ingine nikamwambia, mimi nikiona huyo jamaa anaweza mbaia kitu sababu alituweza. Yaani nimwambie kabisa nishukuru. Yaani nikubali kwamba nimwambie wewe Ulituweza.
Kabisa.
Shika hii ukakunywa chai.
Ni kweli bwana. Unajua kujaribu kuconvince wanadamu zaidi ya maelfu wewe.
Alituweza.
Huyo alikuwa amepindua Kenya basi, kama nyinyi kama hukusikia injili wasijui ulikuwa wapi. Karibu apindue Kenya mzima.
Alikuwa ameweza kuweka mizizi hata kwa ulimwengu sasa. Kwa nchi zingine.
Yeah. Alikuwa amepata makomenti kutoka kwa nchi zingine. Na alisema angekaa na wewe 30 minutes, 3 minutes ni nyingi. Chini ya 3 minutes amekuconvert. Na kweli alikuwa hivyo by the way. Alisema huyo president nipeni tu tukae na yeye chini ya dakika 3 atakuwa nimeshabadilisha yeye.
Alienda wapi?
Na kweli alikuwa hivyo. Ulikuwa ukimsikia kweli unasikia umebadilika.
Kweli kweli. Na unaamini kila anachosema.
Ndio nasema mimi namtambua, namvulia kofia. Huyo jamaa
Kweli.
Wewe usifikiria na mtu kwenda kuchukua certificate yenye amelipia mapesa, na si certificate moja.
namvulia kofia.
Mtu anasanya zote zenye amefanya nini, amejifunza, ziwe za medical, mabachelor zile zote, na anaenda kwa pulpit, zinachomwa mbele ya pulpit.
Anachoma. Na anachoma.
Hata uwe na degree ama masters, unachoma.
Ati unasema, anakwambia hiyo unaabudu masanamu, hivyo vitu vinafanya uende jehanamu.
Anachoma.
Sasa wewe kuwa wewe ndio mtu wa imani, lazima ujikane, ukatae hizo vitu, na si kuficha kwa nyumba, uteketeze. Vitambulisho watu tulitupa. Si kuna baadhi walitupa.
Eh.
Wewe jamaa aliweza.
Namvulia kofia by the way.
Tunamtambua. Tutabaki kumkumbuka mpaka taka ya mwisho.
Hata
Hata abatilike leo, bado tutamkumbuka tu mpaka dakika.
ya mwisho.
Ya mwisho.
Mtu ambaye alifanya watu wakahama makwao.
Imagine.
Wewe wacha.
Mpaka kuna wenye wangali jangwani sana.
Mpaka kuna wengine bado wangali changwa leo.
Ah.
Wangojea Yesu arudi.
Watu walitoka kwa mandoa,
Eh?
watu wakatoka, yani kila
Sasa ile yote unaacha kazi, unalipa more than 40,000.
wakaacha kazi,
Yeah.
Huyo mtu si umtambue.
Daktari anaacha kazi ya udaktari. Polisi anaacha kazi ya upolisi.
Anatoroka kambi.
Eh?
Anatoka kambi,
Anatoka kambi.
ali anapewa kila kitu.
Anakuja anatambua, anasema siri yote yenye huwa wanafanya kule. Na hiyo siri unajua inakwanga usiseme. Jeshi mzima, alikuwa jeshi.
Eh.
Jeshi mzima anaacha ujeshi, anakuja anafuata hii elimu. Hiyo elimu.
Na huyo alirudi kazi.
Kunawezekana alirudi
Ama akauawa. Unajua maybe akauawa.
ama aliwawa hata. Maana hufai kutoa hiyo siri. Kwa jamaa alikuwa na ujasiri.
Sana.
Wah!
Haogopi serikali bwana.
Wah!
Hiyo kama ni box yake hata ukikataa aingia.
Wah!
Anaanza kusema hata kuku tusikule ugali,
Eh.
Sasa alikuwa ametuweza tusikule hata ugali bana.
Wewe unasikia?
ugali ya
Ukali
Sasa tukule nini?
Kuja
Na ni stable food.
masiwa.
Eh.
Soda. Soda tunywi, maziwa tunywi, ukali ya mahindi atuli, kuku atuli, kama ni kule ule fresh, nini ile kienyeji.
Kienyeji.
Nyama ya ng'ombe ndio sasa kabisa huwezi kula, maana siku hizi ng'ombe nyingi si za kawaida za crate, eh?
Eh.
Ilikuwa inawekwa microchip. Microchip inatoka
Mayai hapana.
Soda usikunywe.
Ai.
Nunulia watoto yogurt.
Kweli kweli.
Yaani kwa umepaki tu wewe ni umepakia tu konde bwana, alafu ufe wewe.
Na tulikuwa tunakula nini by the way? Hata sikumbuki.
unajificha, hata ukienda kununua viini macho huku unajificha pasta asikuone.
Zingine hapa.
Ndio.
Akaja kushambulia tena vinanda.
Bana.
Eh. Za Illuminati.
Mpaka hata msipige makofi kanisani.
Eh.
Mpaka mic, hizi mic zilikuwa mbaya hizi.
Mike zikashambuliwa hizi za shetani. Mishipi.
Alijaribu kweli.
Half court kama hii ukatondo. Walikuwa watu hawana aibu. Watu tunaanga aibu by the way. Unatondolewa live. Unaambiwa live ndugu. Hiyo.
Jehanamu direct.
Hata mishipi.
Jipange. Unavaa longi na unajua longi bila mshipi vile inakaanga mbaya wewe.
Shabushuta, kwanza huyu ni wa shabushuta.
Oh, ushakushuta bana kando.
Ulimi wa nyoka vile nakaa hapa mbele hivi.
Naambiwa ni mbaya.
Alitupatia.
Cobra, marashi, nguo na maridadi maridadi hizo zinakaa tofauti tofauti, hizo mapicha mapicha, vitambaa ya ukuta bora vina star ya kona tano, naitwa performance. Tatu, injili toka rohoni ikaingia mwilini,
Mwilini.
tukawa tumebaki watu wa mwilini, lakini tunasema watu wa rohoni.
Rohoni.
Tunasema watu wa rohoni, tumetoka kwenye roho. Ni kama Wagalatia, mlianza katika roho, mnataka kumalizia.
Mwilini.
Injili ilianza vizuri katika roho, maandiko inachambuliwa. Oh, ikafika mahali tukateleza shwa, tukaingia kwenye mwili, na kweli tulihubiri mwili.
Kameanguka.
Sisi tuliwalika Wagalatia, si kama Wagalatia walitufikia. Sioni.
Bwana hata sidhani angetembea
Eh?
Sikuona angetembea.
Bwana. Maana Wagalatia walibatilika, lakini leo hii mpaka kuna wale hawajabatilika bado wanafuata hiyo injili. Sisi tulikuwa zaidi ya Wagalatia. Paulo anasema nyinyi nani aliye wa roho?
Mm.
Alafu tulikuwa tunahubiri, tunaenda tunafungua hapo kwa Wagalatia tunahubiri pia. Kumbe tunahubiri kile ambacho tunafaa tujihubirie.
Ay.
Kumbe tunaona wakaletea wamerogwa, kumbe sisi ndio hiyo urogi tunafanya kazi kwetu vizuri vizuri.
Tumejiroga wenyewe.
Sisi tuliaminishwa hata kina Obama ni Antichrist.
Ah. Kina pop.
Tukaambiwa mke wa Obama si mwanadamu tu kwa kawaida. Jina lake ni Michelle.
Mm.
Miss Hell. Tulikuwa tunaambiwa ni Mrs. Hell.
Natokana na yeye.
Bwana. Atie ni mama wa Hell. Obama ndiye mkubwa. Wewe unasikia Obama anapika injili kwa mahali popote wewe. Hata unamsikia Obama.
Mm.
Popo walichafuliwa majina bwana.
Sana.
Biashara watu ilipikwa.
Mwanaume alipigwa.
Ai. Hapa.
Tunaambiwa sasa mwanaume inapita. Kila kitu, hata nyumba sasa tutakuwa tunalipia.
Bwana.
Twende Kangwani.
Mpaka akafika mahali akasema wale wanaishi kwa nyumba za kupangisha ni dhambi.
Mm.
Sasa ikawa sisi kwisha kabisa. Sasa no other way ni kwenda nyumbani. Na yenyewe kuna watu walienda nyumbani wakati ule.
Eh.
Watu wengi waliamua kwa maana nyumbani ulipi nyumba.
Mm. Ameacha kazi.
Na alikuwa akihubiri kitu moja anaenda volume 1, volume 2, volume 3 mpaka hata 6 saba.
Kumbe
Yani hizo volume ni kusisitiza. Hata unajaribu umekwama. Bora tu kama unaendelea kumsikiliza, believe me or not, utabatilika.
Ameacha kazi.
Tena hakuna mtu atakubadilisha kushawishi. Wewe mwenyewe utaamua tu na kuanzia sasa.
Ukiwa mgonjwa hakuna kwenda hospitali.
hebu saa hii ufanye hivi, urevisit fundisho moja lake, mfano kama hukumu ile alifundisha judgment, hata usikize, hata utashangaa sana nini anaongea. Ukimpata mkalishe chini, haki unaweza mtwanga sana hiyo mambo anasema hapo.
Kwa sasa hivi. Ya maana kwa saa hii sasa una elimu utaona ai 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 hivi ndio vitu tulikuwa tumevishika na tumekumbatia hivi.
Mm.
So neno ambalo limetumika kwa mkono tumenafikia tumesema lile na neno la mstari wa 22, neno nitakufunika kwa mkono wangu, maanake nguo inatumika kama nguo ili hatari isikupate. So matokeo ya kuondolewa mkono ni matokeo ya Musa kuona nyuma ya Mungu. Andika hili polepole, wacha niende polepole. Maana 23 anasema nitaondoa mkono wangu. 23 anasema nami nitaondoa mkono wangu. So andika kwamba matokeo ya kuondolewa mkono, matokeo ya kuondolewa mkono ni matokeo ya Musa kuona nyuma ya Mungu. Matokeo ya kuondolewa mkono ni matokeo ya Musa kuona nyuma ya Mungu. Matokeo ya kuondolewa mkono ni matokeo ya Musa kuona nyuma ya Mungu. Maana anasema nitaondoa mkono wangu na utaniona nyuma. Manake matokeo ya kuondolewa mkono ni matokeo ya Musa kuona nyuma ya Mungu. So hapo sio kulindwa. Haleluya. Sio kulindwa sasa. So sio kulindwa. So kuona nyuma, hapa anazungumzia kuona nyuma mpaka.
Sehemu ya nyuma. Ni sehemu, yani anasema ni kama anasema sehemu zangu za nyuma, yani kama sehemu zangu za nyuma. Lakini tuelewe jambo hili. Tuelewe jambo hili. Mungu ni roho. Kweli si kweli? Mungu ni nini? Mungu ni roho. Maanake Mungu hana mkongo. Haleluya. Haleluya. Mungu hana mkongo, yeye ni roho. Na kama Mungu ni roho, maanake Mungu hakuwa anazungumzia Musa kumuona nyuma yake literally ama physically. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mungu hana nyuma. Yeye hana mkongo ati utamuona nyuma. Unajua Mungu angekuwa na nyuma, angekuwa akitaka kuwasafu watu. Kama ameangalia wewe na anataka kuona wa nyuma, inabidi tena akuache kidogo apinduke amwangalie huyu. It's a spirit. Ndio sababu anakaa ndani ya kila aminie. Haleluya. Yeah. Usianze kumuona Mungu ana nyuma, ana mkono wa kushoto, nini wa kushoto, ana mkono wa kulia, nini wa kulia, ana kichwa huko nyuma, sijui nini. No, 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 no. Usimuone Mungu kwa jinsi ya yeye ni roho. So tusiwe kama Nikodemo vile ambavyo alikuwa anasema mtu ataingiaje kwenye tumbo la mama yake. Yeye anachukulia kawaida physically. So Mungu hana sehemu za nyuma. Mungu hana sehemu za nyuma, yeye ni roho. Ukiandika itakusaidia. Mungu hana sehemu za nyuma. Yeye ni roho. Yeye ni roho. Yeye ni roho. Sasa kuna neno hapa, nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma. Nataka tuchambue neno nyuma. Andika neno nyuma. Ili neno nyuma. Sasa tutaka tuone anaposema nitaondoa mkono utaniona nyuma. Tumeona yeye ni roho, hana nyuma. Yeye hana sehemu za nyuma. Hana sehemu za nyuma. So yeye ni roho. So kama yeye ni roho, hana sehemu za nyuma, alikuwa na maana gani anaposema nitaondoa mkono alafu utaniona nyuma? So alikuwa anamaanisha nyuma vipi? Nyuma gani? Wewe ndio unafaa uniulize. Hapo nasema Mungu hana sehemu za nyuma, lakini hapa anasema nitaondoa mkono na wewe utaniona nyuma. So alikuwa hana maana gani anaposema nyuma? Hilo ndio swali letu. Haleluya. So neno nyuma kwa Kiebrania ni andika ACHOR. A C H O R. Linatafsiriwaje? Unalisomaje? Ako. So neno nyuma kwa Kiebrania ni ako. So neno hili linamaanisha, linaweza maanisha mambo haya: nyuma ya mtu, andika nyuma ya mtu ama nyuma ya kitu. Nyuma ya mtu au nyuma ya kitu. Maana neno nyuma linaweza, maana kama ni nyuma ya mtu linaweza likatumika kama lugha ya picha ama physically nyuma ya mtu. Haleluya. Sasa linaweza likatumika kama nyuma ya mtu neno hili ako, ama nyuma ya kitu, au kuona vitu kabla ya wakati. Neno hili pia linaweza kutumika kama kuona vitu kabla ya wakati. Kama linaweza kutumika kuona vitu kabla ya wakati, maanake linaweza kutumika kama lugha ya picha pia. Lugha ya picha pia. Au kuona vitu kabla ya wakati, ama kuona vitu kwa umbali. Ama kuona vitu kwa umbali. Linaweza likatumika kama kuona vitu kwa umbali. Kuona vitu kwa umbali. To see at distance. To see at distance. Sasa nataka uanze kuona. Nafikiri umeanza kuona picha. Nitaondoa mkono utaniona nyuma yangu. Na niliwaambia Musa hapa hakuandika mambo ambayo yako direct. Aliandika mambo Luka, mambo haya alitumia kama lugha ya picha kufundisha kwa habari za uzima wa Mungu. Sasa kama ataondoa mkono utaniona nyuma, na tumesema ni kuona kwa umbali ama to see at distance, ama kuona kutokea mbali. Andika pia kuona kutokea mbali, ama kuona kutokea mbali. Kuona kutokea mbali.
So manake Mungu hakumaanisha nyuma yake physically. Hakumaanisha nyuma yake physically. Kuona kutokea mbali. Hakumaanisha nyuma yake physically. Bali Mungu alimaanisha nini? Mungu alimaanisha ni kuona vitu vya mbele. Ni kuona vitu vya mbele. So nyuma ya Mungu manake alitumia nyuma ya Mungu manake alitumia lugha ya picha kumtazamisha Musa kuona vitu vya mbele. From the far. Vitu vya baadaye. Andika vitu vya baadaye. Yaani sio vitu vya sasa, vitu vya baadaye. Vitu vya baadaye. Neno hili ako, tuangalie kidogo matumizi yake kwa haraka. Neno ako, tuangalie matumizi yake kwa haraka. Ni kuona vitu vya baadaye ama nyuma ya kitu, nyuma ya mtu. 2 Samuel 1:23 tusomewe. 2 Samuel 1:23. Tuone, tunataka kuona matumizi ya neno nyuma vile limetumika kwenye maandiko.
Samueli wa pili 1:23 anasema 22 anasema kutoka kwa damu yao waliowaua, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure
22. Haukurudi manake nyuma, neno hili ako manake ilikuwa ni kwa ajili ya kurutisha upinde.
bure.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kurutisha upinde. Hana maana, yani ilikuwa ni kwa ajili ya kurutisha upinde. Hebu ni 2 Samuel 1:22. Anasema hivi, hiyo story tuona ka story tu kidogo. Anasema kwamba kutoka kwa damu yao waliowawa, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani au kurudi nyuma. Haleluya! Upinde wa Yonathani hukufanya nini? Au kurudi nyuma. So anazungumzia nini? Anazungumzia ilikuwa ni kwa ajili ya kurutisha upinde. 2 Samuel chapter 10 verse 9. 2 Samuel chapter 10 9.
Na mstari wa 9 anasema hivi: sasa basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma na nyuma.
Mbele na nini? Hebu rudia, soma tena.
Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma wa vita kwa vita.
Uso wa nini? Uso wa nini? Wewe unaweza shika vita hivi na mkono.
Yani.
So hasungumzii sehemu inayoonekana. Haleluya.
Amen.
Hasungumzii sehemu yake ya mwili. Uso wa vita, haleluya. Mbele na nyuma, manake sio sehemu ya mwili. Haleluya. Hapo sio sehemu ya mwili. Tuko pamoja? Sio sehemu ya mwili. Ama sio sehemu ya mwili kama makalio. Makalio iko nyuma, si ni kweli? Si kama makalio. Makalio yako nyuma. No, no, no. Sio kama makalio. Au hapa anazungumzia uso wa vita. Haleluya. Ni uso wa vita. Proverbs chapter 29:11.
29:11 anasema hivi: mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huzuia na kutuliza.
Kuna neno kutuliza.
Na kuituliza.
Ati mwenye hekima hutunza. Hebu rudia, hebu soma tena mwenye.
Sasa mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote
Mpumbavu yeye hudhihirisha hasira yake, na mwenye hekima
yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza
huizuia na kufanya nini?
na kuituliza.
Huizuia na kuituliza. So inafaa iwe mwenye hekima hutunza mpaka baadaye. Mwenye hekima hutunza mpaka baadaye. Maana mambo ya baadaye. Unajua tunazungumzia kitu nyuma, baadaye, kitu ambacho ni cha mbele. Mwenye hekima hutunza mpaka baadaye, sio kuituliza. Nini?
Sio hapa ametumia jina gani?
Bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
Kuituliza. So inafaa iwe mwenye hekima utunza mpaka baadaye, sio kuituliza, utunza mpaka baadaye. Haleluya. Sio hapa amezuia kuituliza. Unajua ukituliza bado inaweza kuja tu. Kitu ambacho nimetuliza tu hasira yangu kwa sababu nimeona mamangu ako hapa. Nimeona pastor alikuwa karibu, nimeituliza. Haleluya. Si swala la kuituliza. Mwenye hekima hutunza mpaka baadaye. Yaani yeye hutunza, si yani hatulizi ati kwamba ni sasa hivi alafu ukiendelea na mpango wako nitawaka tu alafu nitakuchapa. No, haleluya. Mpaka baadaye, so, sio kuituliza. Mpumbavu umwaka hekima yake tu. Haleluya. Haleluya. So inafaa iwe hivi, mwenye hekima manake anaituliza hata baadaye. Anaituliza hata baadaye. Hebu soma KJV. Usikie inasemaje. KJV inasema.
Anasema a fool uttereth all his mind, but a wise man keepeth it in till afterwards.
Umeelewa? Sasa itatumia neno la Kiswahili kama ile la Kiswahili. Kiswahili hiyo imetumia kuituliza. Lakini unaona itatumia kuituliza afterwards.
Words.
Ya, hilo ndio liko sawa. Na KJV imetumia neno ambalo liko sawa kabisa baadaye. Isaiah 41:23. Leo tumesomewa Isaiah, leo tumesoma Isaiah tena. Isaiah 41:23.
Isaiah 41:23
So neno lenye nimesema ilinafaa inafaa huituliza hata baadaye. Baadaye ndio neno nyuma. Baadaye ndio neno nyuma ambayo tunazungumzia nyuma.
Kuituliza ama uitunze. Ulisema kuituliza ama uitunze.
Huituliza hata baadaye. Inafaa iwe huituliza, sorry, huituliza hata baadaye. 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 So neno baadaye ndio neno nyuma. Ndio neno nyuma. Isaiah 41:23
anasema hivi, tujulisheni yatakayokuwa baadaye.
ndio hilo neno baadaye, nyuma. Baadaye, nyuma. Nataka uelewe kitu moja hapa. Amesema nawe utaniona nyuma yangu. Neno nyuma yangu hapa tumesema linazungumzia mambo ya baadaye, kuona kwa umbali. Lakini tukirudi kwa ufahamu wa akili yetu sasa hivi, nyuma, tukisema nyuma hana maana ya vitu ambavyo vimepita wakati, yani vimepita. Haleluya. Hapa nyuma ambayo Mungu anazungumzia hana maana kwamba ni vitu vilivyopita. Hapa anazungumzia vitu vinavyokuja baadaye. Maana ukiingisha ufahamu wako hapo unasemaje? Sasa nyuma utaniona nyuma hapa itakuwaje baadaye? Nyuma hapa inafaa iwe ni vitu ambavyo amenena nyuma, vimepitwa tayari wakati. Hapa tumesema neno nyuma hapa ni neno ako ambalo linazungumzia aidha ni kitu cha mbele, ni nyuma ya mtu ama nyuma ya kitu physical, ama ni kitu ambacho unatazamishwa kitu cha baadaye, kuona umbali, kuona vitu kabla ya wakati. Haleluya. So linatumika hivyo mara mbili. So hebu Isaya hiyo soma tena usikie.
Anasema hivi, tujulisheni yatakayokuwa baadaye.
Baadaye ndio neno nyuma, yani yatakayotokea nyuma. Tuko pamoja? Yatakayotokea nyuma, tujulisheni yatakayotokea nyuma, mambo ambayo yatatokea kabla, baada ya sisi, baada, mambo ambayo baada ya mambo fulani. Isaya, tuenda Isaya 42:23. 42:23 Isaya.
Isaiah 42:23 anasema, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao?
Neno wakati ujao, neno wakati ujao ndio neno nyuma.
Tunaangalia matumizi ya neno nyuma. Na mwandiki wengine waandike. Kwa Isaya tumesoma Isaya 42:23. Neno wakati ujao ndio neno nyuma. Ndio neno nyuma. Tunaangalia matumizi ya neno nyuma. Wakati ujao ndio neno nyuma. Maanake ni matukio ya baadaye. Matukio ya baadaye. Exodus 33:23 turudi hapo. So nyuma yangu, nyuma yangu haikuwa ama hakuwa anazungumzia nyuma ya Mungu physically. Utaniona nyuma yangu, hakuwa anazungumzia nyuma ya Mungu physically. Najua tulifundishwa na tukahubiri pia kwamba Musa, Mungu alimwambia Musa ABCD, alafu Mungu akafanyaje? Akamfunika. Tujue tulikuwa tunahubiri Mungu alimfunika Musa na mkono wake hivi, alafu Mungu alipopita Musa akamuona nyuma. So tulikuwa na hiyo dhana kwamba Musa alimuona Mungu nyuma. Na hata mimi nimeshaifundisha kitambo sana. Maana tulifundishwa hivyo jameni. Na pia ukisoma hapo si iko direct. Usipochambua haya maneno yako direct. So tulikuwa tunaona Musa alimuona Mungu nyuma, alimuona Mungu nyuma. Sasa kumuona mbele, maana ukimuona Mungu mbele unakufa. Tulileta hofu ndani ya watu. So nyuma yangu maana hakuwa anazungumzia nyuma ya Mungu physically. So Musa hakumuona Mungu physically. Haleluya.
Amen.
Andika kwamba Musa hakumuona Mungu physically. Maana kama nyuma utaniona nyuma yangu, kama hakuwa anamaanisha nyuma yake physically, maanake Musa hakumuona Mungu physically. Musa hajawahi muona Mungu physically. Musa hajawahi ona Mungu katika mwili. John chapter 1:18. John chapter 1:18.
John chapter 1 verse 18 anasema hivi. Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Yeah.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Tumeshaichambua hapa. Anaposema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Niliwafundisha nikawaambia, ukitafsiri haya maneno kutokea kwa asili unakuta kwamba ana maana hakuna mtu, awe ni mtu mume, mtu mke, pamoja na malaika. Mpaka wakati Yesu anasema mambo yale, hakuna mtu aliyemuona Mungu kutokea nyuma mpaka nyuma. Kutokea wapi? Yaani mpaka yeye hapo sasa nimesimama hapa, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Ni kutokea wapi? Nyuma, kutokea Genesis. Ukuje akina Elia hawajawahi muona Mungu, ukuje ufululize mpaka wakati wa Yesu. Ndio sababu Filipo walitaka kumuona nani? Mungu. Si Baba ndio Mungu. Lakini Yesu akamwambia ukiniona umeona huyo Baba.
Ukiniona tangu sasa.
Tangu sasa. So manake alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba tangu nyuma kabla yangu hakuna mtu aliyemuona Baba. Kuna mtu aliyemuona Baba, kuna mtu aliyemuona Mungu. So manake anasema ni ila mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Manake anasema ni yeye ambaye amekuja kujieleza kama Baba. Haleluya. So Yesu ndiye ufunuo wa Mungu. Nje ya Yesu hakuna nani? Mungu. Haleluya. So Musa hajawahi muona Mungu, Elia hajawahi muona Mungu, Enoko hajawahi muona Mungu katika mwili. Katika nini? Mwili. Watu hao wote waliamini watakuja kumuona Mungu katika mwili, na wakatafuta kabisa, wakatarajia wataona. Hata nafikiri ni Danieli. Danieli ndio alitamani kuona siku hizi. Alitamani kuona siku za ufufuo wa Kristo, lakini akaambiwa mambo hayo atilie muhuri kwanza, sio wakati wake. Haleluya. So walikuwa wanatamani waone Mungu katika mwili, lakini waliambiwa si wakati wenu. So Mungu hakuwaficha. Mungu hakuambia ya kesho tu mtaniona, najua mtaniona. No. Alijua, alisema kwamba atakuwepo. Nyinyi hamtaniona, lakini nitakuja kuwepo katika mwili. Haleluya. So si kwa sasa, lakini baadaye nitaonekana katika mwili. Haleluya. So alikuwa anasema na Musa kwamba ataona matokeo. Andika, andika, anaposema utaniona nyuma yangu.
So nini alicho anasema kwa Musa? Alikuwa anasema na Musa kwamba utaona matokeo yatakayoonekana baadaye. Utaona matokeo yatakayoonekana baadaye. Utaona matokeo yatakayoonekana baadaye. Utaona matukio ya mbele yatakayotokea. Andika kwamba utaona matokeo ya mbele yatakayotokea, yatakayotokea. Utaona matukio ya mbele yatakayotokea. Manake alikuwa anamwambia Musa, utaona kutokea kwa Mungu katika mwili. Alikuwa anamwambia nini Musa? Utaona nini? Utaona kutokea kwa Mungu katika mwili. Na huo ndio utukufu Musa aliomba kuona. Aliomba kuona Mungu katika mwili. So manake kuondoa mkono, yani Musa aliona nini? Musa aliona kwa umbali. Musa aliona kwa umbali. Aliona kwa umbali. Aliona nini? Musa aliona Mungu katika mwili na Mungu katika ufufuo wake. Haleluya.
Amen.
Aliona kwa umbali. Na hiyo ndiyo imani. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo imani ya wasee. Waliona kwa umbali na wakatarajia, wakatasamia hicho kitu kwamba kitatokea. Haleluya.
Amen.
So ni kama mtu kuambia, yani ni kama kusema hata kama si wakati wetu, lakini mi naamini itatokea. Haleluya.
Amen.
Mi naamini Mungu si muongo, atatimiza. So kuondoa mkono, Musa aliona Mungu kwa umbali. Kuondoa mkono maanake Musa aliona Mungu kwa umbali. Kuondoa mkono, nitaondoa mkono wangu na utaniona nyuma. Maanake Musa aliona Mungu kwa umbali. So Musa aliona Kristo kwa umbali. Musa aliona Kristo kwa umbali. Musa aliona Kristo kwa umbali. Musa aliona Kristo katika mwili. Musa aliona Kristo katika mwili, lakini kwa umbali. Yaani si wakati Mungu hakutokea wakati wake, lakini aliona kwa umbali. Si kama wewe uko hapa umeshawahi hata hii huduma, kuna mambo tunayaona ambayo yatatokea mbele, yatatokea mbele. Haleluya. Sisi tumezungumza mengine asubuhi tukiwa na nyinyi ni watatu, tukiwa wawili hapa, tukiwa watatu wote pamoja. Kuna mambo ambayo tunayaona katika huduma huu yatatokea mbele. Haleluya. Na tunaamini hivyo, tunaamini hivyo na tunatarajia kuyaona yakitukia. Haleluya. So Musa alimuona Mungu, alimuona Kristo katika mwili. Aliona ufufuo wa wafu wa Kristo. Musa aliona nini? Ufufuo wa wafu wa Kristo. Aliamini katika Mungu katika kuja katika mwili na akaamini Mungu huyo kumfufua Kristo, ama akaamini katika ufufuo wa Kristo. Aliona ufufuo wa Kristo. Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa ndani ya Kristo. Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa ndani ya Kristo. Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa ndani ya Kristo. Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa ndani ya Kristo. Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu. Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa ndani ya Kristo. So Mungu alimtazamisha Musa, akaona. Ndio sababu tunapohubiri hapa tunahubiri mpaka watu waone. Haleluya. Watu waweza kuona, waone. Unafaa unaposoma neno la Mungu, tulisema kwamba neno la Mungu linaleta picha fulani ndani ya mtu. Inaitwa maono ya ndani. Yanakuchengea picha fulani. Alafu hiyo picha unasema, unaona mtu ni mgonjwa. Unapoona mtu ni mgonjwa, unaporudi katika neno la Mungu, unaona picha yeye kuwa amepona. Na unatangaza huo uponyaji. Si kwamba utapona. Haleluya. Unaona picha. Jenga moyo wako katika neno la Mungu. So neno hili unapolitafakari, Unapolisema neno la Mungu, for example, huyu ni mtu mgonjwa amelala, unaingia pale unatamka maneno ya uzima, unazungumza kwa habari ya Injili, kila Kristo amefanya. Wakati unatamka ukimuona, unaanza kuona wewe ulipoingia uliona amelala kwa kitanda. Sasa hatimaye unatamka Injili, inajenga picha fulani ndani yako. Unaanza kuona jamaa amenyanyuka kwenye kiti. Unapoona amenyanyuka kwenye hicho kitanda, unasema umepona katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji juu yako. Naona unatembea, naona unatembea. Unajua mtu ambaye amelala mwezi mzima amuki, halafu unaenda unamwambia naona ukitembea, naona unarukaruka, naona unatangaza habari za Mungu. Huyu mtu anaanza kinamuingia ndani yake, hata yeye anaanza kushangilia ndani, anaanza kuona oh, miguu inanyooka, anaanza kuona oh, anapona, amepona, amepona, anasimama, anatembea. Haleluya.
Amen.
Sio fai kwenda pale umfanye aanze kujiona. Unajua watu wengine wanaenda kuona mgonjwa, wanamwambia haki, nakuhurumia sana. Nakuhurumia sana. Haki Mungu akuhurumie tu. Mungu akuhurumie tu. Mungu akuonee tu huruma. Hapa sioni utatoka lini. Sioni utatoka. Kuna watu wamekuwa na ugonjwa kama huu na hawakuamkanga, walikufa. Mama yangu alikufa, baba yangu alikufa juu ya ugonjwa, ndugu yangu alikufa, jirani, tulikuwa na jirani alikuwa na ugonjwa tu kama huu wako exactly, lakini hakusurvive. Lakini tunakuombea Mungu akuponye. Natakukimbisha mbio pale. By the way, unafaa ufike mahali mtu akija kuleta habari kama hizo mwambie stop. Naomba malizia pale, na kama kuna story nyingine tuame tufanye tuseme story nyingine, na kama hakuna story nyingine nafikiri mlango ule mlango mmeingilia uko wazi.
Na uone mlango.
Kwa sasa hivi naweza kuwaomba mniache. Mniache. Ya heri nipaki pale nikisiti kuomba mwenyewe kuliko kukaa hapo mkiniambia vile ambavyo huu ugonjwa ni bahati bahati tu kama nitapona,
Na kusononesha moyo.
na kunisoronesha moyo nipaki na huruma. Unajua hufai kumhurumisha mgonjwa. Mgonjwa unafaa umpe ujasiri wa kuona kwamba amepona. Haleluya.
Amen.
Oh, mambo ya uzima haya ni mazuri. So Musa alitazamishwa ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa ndani ya nani? Ya Kristo. Exodus 33:9 inasemaje? Musa in Exodus 33:9. 33:9.
Mstari wa 9 nasema, ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka.
Anasema ikawa Musa alipoingia humo hemani,
Nasema ile nguzo ya wingu ikashuka.
ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Bwana akasema na nani? Na Musa. So hiyo nguzo haikumwakilisha Mungu. Kilichomwakilisha Mungu ni Bwana akafanya nini?
Sauti ya Bwana.
Sauti ya Bwana akasema na Musa. So Musa kama nabii wa Mungu angeweza kuona ahadi ya Mungu itakayotimizwa baadaye. Maana unasikia maandiko yanasema Mungu akasema na Musa. So Musa kama nabii wa Mungu angeweza kuona ahadi ya Mungu itakayotimizwa baadaye. Itakayotimizwa baadaye. Ahadi hiyo ni katika Kristo Yesu. Ahadi hiyo ni katika Kristo Yesu. So ama hivyo anaposema nitapitisha wema wangu mbele zako. Kuna neno hilo tuangalie. Hilo tulisoma wapi? Nitapitisha wema wangu mbele zako. Mtu anitafutie mahali imeandikwa.
19.
19. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Yako.
Sasa sikia. Unajua tunamaliza leo. Kwa leo tunamalizia maneno machache hapa tu. Nataka tuombe. Wapi tumesema?
19.
Anaposema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana nitapitisha ahadi yangu mbele zako. Anaposema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, maana yake nitapitisha ahadi yangu mbele yako.
Nitapitisha ahadi yangu mbele yako. Yaani ahadi ya Kristo. Ahadi ya Kristo. Yaani ufufuo wa wafu. Wema wa Mungu ni kumfufua Kristo. Upendo wa Mungu ni kumfufua Kristo. Haleluya. So anaposema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, alikuwa na maana kwamba nitapitisha ahadi yangu mbele yako Musa. Anasema ni ahadi ya Kristo, yaani ufufuo wa wafu. Ufufuo wa wafu. Hii ahadi ni katika Kristo. Hii ahadi ni katika Kristo. Ni uzima wa milele. Ni ahadi ya uzima wa milele. Kama hakuna ufufuo, hakuna uzima wa milele. Ni ahadi ya uzima wa milele. Mungu ndani ya mtu. Andika haya mambo bana. Andika haya mambo. Andika haya mambo. Andika haya mambo. Nimesema anaposema nitapitisha wema wangu mbele yako, nini ile iko kwa 19 verse 19. Alikuwa na maana kwamba nitapitisha ahadi yangu mbele yako. Yaani ahadi ya Kristo, yaani ufufuo wa wafu. Hii ahadi ni katika Kristo, yaani uzima wa milele. Uzima wa milele. So ni Mungu ndani ya mtu ama ndani ya mwanadamu. Mungu ndani ya mtu ama ndani ya mwanadamu. Ndio hiyo ahadi ya mbingu na nchi. Mungu akafanya mbingu na nchi. So ni Mungu ndani ya mtu. Wokovu usioyumbishwa. Ni wokovu usioyumbishwa milele. Ni wokovu usioyumbishwa milele. Ufufuo wa wafu katika Kristo. Ufufuo wa wafu katika Kristo. Mtu akikuuliza ufufuo wa wafu ama ufufuo wa Kristo uko wapi, utamwambiaje? Sema ni ndani yako. Haleluya. Ufufuo wa Kristo ni ndani yetu. Ufufuo wa Kristo ni ndani ya Kristo, ndani yetu, maana Kristo yu ndani yetu aliyefufuka. Ni ndani ya waamini. So ni ufufuo wa wafu katika Kristo. Ndio sababu aliambiwa huwezi niona sasa, lakini baadaye. Haleluya. Ndio sababu aliambiwaje? Huwezi niona sasa, lakini baadaye. Huwezi niona sasa, lakini baadaye, baadaye, baadaye. So Musa aliona mambo ya baadaye. Aliona mambo ambayo ni ya mbeleni, mambo ambayo ni ya mbali. Hebrews chapter 11 24 mpaka 29. Tusome hiyo, nafikiria ndio ya mwisho. Hiyo ndio kipengele cha mwisho, sioni kingine. Ndio hiyo cha mwisho. Soma Hebrews 11 24 29, 24 mpaka 29.
Mstari 24 anasema hivi. Kwa imani Musa alipokuwa
Kwa imani. Sasa niliwaambia ukitaka kutafsiri Agano la Kale lazima uwe unaelewa Agano Jipya. Haleluya. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anataka kutuonyesha Musa alikuwa nani. Haleluya. Wacha wale wanasema sema Musa aliandika sheria. Musa aliua wana wa Israeli. Sasa sikia Musa alikuwa nani? Soma sasa.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Yeah.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
Kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
So Musa alikuwa tayari ameshaona nini? Kwa umbali anaona vile ambavyo Kristo atapitia mateso, anaona ahadi ya Mungu ndani yake. Anaona aheri asitwe, maana Farao alikuwa mtu wa kutokuamini. Aheri achakue kuwa pamoja na watu wa Mungu. Aheri. Ni kama ni vile nimwambia Lutu na kina Ibrahimu na watu wa nyumbani mwake. Kuna uwezekano kuna wale walimwambia Ibrahimu, wewe ni fala sana. Hebu niambie sasa hii unaondoka unaenda penye ujui, mateso yenye utapata huko utahangaika wewe, utahangaika sana. Lakini Lutu alisemaje? Akasema mimi heri tuhangaike na kupitia mateso tukiwa na Ibrahimu kwa ajili ya Mungu aliyesema na yeye. Haleluya.
Mstari 26, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu.
Akihesabu nini?
Kushutumiwa kwake Kristo.
So Musa aliona nini? Mateso ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Musa aliona mateso ya Kristo kwa umbali sana. Aliona mateso ya Kristo. Ndio nimwambia Musa aliona ahadi ya Mungu. Aliona Mungu katika mwili. Kuona Mungu katika mwili ni kuona mateso ya Mungu, kuona mateso ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Akaamini, akasema heri ateswe pamoja naye. Haleluya.
Akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
So kushutumiwa kwa Kristo, mateso ya Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za dunia. Haleluya.
Amen.
Hey, hey. Kumbe mateso ya Kristo ndio utajiri wetu. Haleluya.
Amen.
Tunaamini hilo, tumelikumbatia. Heri mateso ya Kristo kuliko utajiri wa dunia hii. Mateso ya Kristo imetuletea wokovu. Haleluya.
Amen.
Hii utajiri hauna kitu utakufanyia zaidi ya yote, utamake sure kwamba umekufikisha makaburini, na jeneza litakununulia na kaburi nzuri la kusimenti na nguo nzuri na suti. Hiyo ndio utajiri huu, yaani hiyo ndio faida ambayo utafuna baadaye katika utajiri huu. Hiyo ndio appreciation ya utajiri huu ulivyoukumbatia. Appreciation yake ni ku make sure kwamba umesikwa kama tajiri, umesikwa kama mfalme.
Lakini haina maana usitajirike.
Yanapozungumza haina maana usitajirike, lakini nakuambia matokeo ya mwisho wake. Maana watu wamechakua heri watajirike, lakini wasimkubali Kristo. Wanasema kwa Kristo kuna umaskini maskini. Musa yeye hakuona umaskini ndani ya Kristo. Anasema heri mateso ya Kristo, waheri mateso, kushutumiwa kwa Kristo, nishutumiwe pamoja na Kristo kuliko hazina za Misri. Ehe.
Mstari 26 anasema akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Ya. Aliyatazamia hayo malipo, aliyatazamia. So nimewambia Musa alitazamishwa mambo yatakayotokea baadaye. Ehe.
Mstari 27, kwa imani akatoka Misri.
Kwa imani, kwa imani. Oh my God. Kwa Musa kuchukua hatua ya kukimbia kutoka Misri ilikuwa ni kwa imani. Unajua kuna watu, mtu anaamua heri, nataka unielewe. Mtu anaamua aheri afanye nini? Aheri atajirike, lakini Yesu afanye nini? Akae kando. Elewa, Misri, mataifa wa ulimwengu, kuna wakati kulikuwa na njaa duniani. Misri peke yake ndio kulikuwa na nini? Na chakula. So Misri ilikuwa ni taifa tajiri bana duniani. Musa amelelewa katika jamii ya kifalme, katika nyumba ya Farao. Lakini Musa akaona kwa umbali mateso ya Kristo na ufufuo wake. Musa akachagua heri ateswe pamoja na Kristo. Haleluya.
Amen.
Akachagua heri ahangaike, hangaike kwa ajili ya Kristo. Heri akimbie, aende asikojua kwa sababu ya Kristo.
Ah, glory to God.
Hakuchagua kukaa asomeshwe, aandikwe kazi kwa nyumba. Maana Musa kwenye nyumba ya kifalme alikuwa kama mwana. Haleluya. Lakini alikataa kuitwa mwana wa Farao. Oh, akakubali abaki kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Yes.
Alichagua chaguo halisi, alichagua chaguo ambalo dunia inafaa ichague leo. Haleluya.
Amen.
Ndani ya Kristo ni utajiri usioharibika, utajiri usioshikika kwa mikono. Haleluya. Oh my God. Yesu ndani ya Kristo nakwambia ni utajiri. Aheri ndani ya Kristo, nikae pale milele.
Amen.
Nimefurahi sana kusikia Musa aliona utajiri, aliona mateso ya Kristo, akahesabu kuwa ni utajiri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma usikie.
Mstari 27, sasa kwa imani akatoka Misri.
Kwa imani. Kumbe mjamaa anapokimbia kutoka Misri mbio ilikuwa ni kwa imani. Imani gani? Alikuwa ameona kwa umbali mateso ya Kristo. Haleluya. Alikuwa ameona kwa umbali mateso ya Kristo. Alikuwa ameona kwa umbali. Imemjengea imani. Mungu amesema na moyo wake. Endelea.
Anasema asiogope ghadhabu ya mfalme.
Asiogope ghadhabu ya mfalme. Musa wewe. Maana wewe unajua, hebu wewe unajua, wewe umelelewa katika jamii ya kifalme, ulirokotwa huko chini huko kama mtoto kadogo. Alafu umelelewa kwa jamii ya kifalme, alafu utoroke. Unajua amri inatolewa kwamba ndugu Joshua atafutwa popote alipo. Alafu kuna watu wengine wanaenda wanasemaje, huyu ndugu tumemsikia sikia ni kama ametoroka kabisa.
Mambo yenu. So sasa wanasema Joshua ni kama ameamua kuikataa serikali, ni kama kusema ni kama yule jeshi tulikuwa tunasema. So inatangazwa kwamba ndugu Joshua akipatikana, aidha kama ataleta mchezo afanye nini na wawe. Maana kwani katabu ya mfalme ni nini? Kifo. Bwana, watu wana uhuru leo jameni. Kitambo ungecheza na mfalme. Pika picha Kenyatta wenu tu hapa Kenya. Kenyatta ungeleta nyokonyoko mbele ya Kenyatta.
Ama Moi, mwambie Moi wa juzi.
Moi tu wajuzi hapa. Wajuzi tu hapa. Kenyatta ulete mchezo, anaamuru jeshi na kufyeka hapo hapo, si ati kesho. Wafalme walikuwa hatari. Uongee vibaya kwa mfalme utachinjwa. Wewe unaona mfalme Nebukadneza, akina Shadraka, Meshaki, Abednego wanakataa kuiabudu sanamu yake, wanakataa kubaliana na mambo ya Nebukadneza. Aliamuru nini? Wafe. Haleluya. Danieli akakataa, akatupwa kwenye tundu la simba hafe. So Musa aliamua heri afe, lakini afe kama ameishikilia ahadi ya Mungu. Haleluya. Ahadi ya uzima, ahadi ya milele, roho kukaa ndani ya mtu. Haleluya. Aliamua hilo. So Musa alijua vizuri, uamuzi wangu nimejiletea mashaka, nimejiletea shida. So Farao akinishika mimi sitapatikana tena, nitasiakwa siakwa. Si kwamba Musa hakuwa na hiyo picha. Musa alikuwa na picha kwamba kabisa nikipatikana, nikishikwa hivi, mimi nimewawa. Lakini aliondoka kwa imani. Ehe.
Nasema maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
Rudia tena.
Maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
Yeye asionekana. Ehe.
Mstari 28 anasema kwa imani akaifanya Pasaka,
Kwa imani akafanya Pasaka. So Musa alipokuwa anafanya Pasaka, alikuwa anataka Waisraeli waone alichokuwa anafanya kwenye mwili ama waone kitu cha roho. So Pasaka ilikuwa ni kwa imani, waone imani. So Musa ametumia Pasaka, anachinja vitu vinavyoonekana ili kufunika. Maana Pasaka kondoo alikuwa anachinjwa. Haleluya. So walikuwa wasione Pasaka kama kondoo anapochinjwa, walikuwa waone mateso ya Kristo, kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Haleluya. Ili afufuke watu tupate kuhesabiwa haki, tukaliwe na uzima wa Mungu ndani yetu milele. Haleluya.
Amen.
So alifanya Pasaka kwa imani.
na kule kunyunyiza damu.
Na kule kunyunyizwa damu. Wana wa Israeli mnaniwashangaza sana. Musa anafanya mambo haya, wana wa Israeli wamebaki kuona kondoo wa mwilini. Ehe.
Sema ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Ili yule mwenye kuangamiza nini?
Wazaliwa wa kwanza.
Kuna yule mwenye kuangamiza, kuna yule mwenye kuangamiza. Sio Mungu anayeangamiza, kuna yule mwenye kuangamiza. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata Misri, vifo vya Misri Mungu hakuhusika.
Mungu hakuhusika, kuna yule mwenye kuangamiza. Ehe.
Asiwaguse wao.
Asiwagusa wao.
Kwa imani wakapita katika bahari ya Shamu.
Kumbe wanapopita katika bahari ya Shamu ilikuwa ni nini?
Imani.
Kwa imani. Maandiko yanasema wakabatizwa, wakapita kwenye bahari ya Shamu, ilikuwa ni picha ya ubatizo ili wao wa Musa. Haleluya. Maanake oh my God. Kwa imani. Endelea.
Anasema kama katika nchi kavu.
Na unafaa uelewe. Unajua hawa jamaa walipita kwa bahari kwa imani.
Kwa imani.
Na hiyo imani unajua nani alikuwa nayo?
Musa.
Musa. Wana wa Israeli walikuwa wanaokolewa kwa sababu ya nani?
Ya Musa.
Wangemeswa na maji, wangekuwa wao peke yao. Sasa hebu sikia. Maana watu wanasema Mungu alisababisha wana wa Misri waangamizwe na nini?
Na maji.
Na maji yale. Nataka uelewe kwamba hao walipita kwa imani. Wa Misri wangepita kwa imani, wangewawa. Kutokuamini kwao ilikuwa ni dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Sasa nini kiliwaua Waisraeli? Mauti. Haleluya.
Naam.
Acha kusema Mungu. Mungu hakuhusika. Hao wamepita kwa imani. So Wamisri nao walikuwa wakuja wapite kwa imani.
Kwa imani. Hao wakakosa mtu ako na imani miongoni mwao.
Miongoni mwao hakuna hata aliyekuwa na imani. So wakahesabiwa kuwa ni dhambi. Maji yale yakawafurikia.
Wakauawa wote. Mpaka na Farao akiwamo. Unafikiri Farao alikuwa humo ndani? Kuna mahali maandiko yanasema waliangamizwa mpaka na Farao ndani. Endelea usikie.
Nasema Wamisri walipojaribu kufanya vivyo,
Wamisri
Wakatoshwa.
Wamisri walipojaribu na kufanya nini? Wamisri kuna kitu moja hao hawakuwa nacho. Wamisri hawakujua kwamba Waisraeli wamepita kwa imani.
Kwa
Sawa? Hawaamini Mungu wa Israeli, alafu wanataka kupita kwenye bahari ya Shamu. Hapo walifanyaje?
kitu
wakatoswa.
Wakatoswa, walichotwa kweli kweli kwa sababu ya kutokuamini kwao. Oh, angepatikana hata mmoja angeamini, angewafikia Waisraeli na kuwafikia Waisraeli. Unafaa uelewe, usifikirie Misri wangeamua wamfikie Musa, tayari hawangewapika yaani Wamisri hawangewapika Waisraeli, kwa sababu number one, walijua kwamba Mungu wangetambua kwamba Mungu nani amewaokoa? Mungu wa Israeli. Sasa manake wangewaambiaje leo? Maana chenye kimefanyika kwetu si cha kawaida. Elewa, Wamisri walijua walikuwa na record kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa miujiza, ni Mungu ambaye anafanya maajabu. So kama wangepita hawa wavuke the other side, hawangekuwa na thought ndani yao ya kuwaua Waisraeli. So wangefanyaje? Wangeamini pamoja kwa Mungu, maana ndio wapite tayari, wangekuwa wanapita wakiwa wameamini nani? Mungu wa Israeli. So wangewafikia, wangewasalute Mungu wao, Mungu wenu ametupitisha katika ibada. So mawazo ya uuaji ingekuwa imetupiliwa mbali. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kutokuamini walichotwa.
Yeah.
Unasikia hawasemi Mungu ndiye aliwachota hapa. Endelea. Imeisha. So Musa ilikuwa ni nini? Kwa imani. So alitazamishwa. So Musa alimuona nani? Kristo. Aliona uzima wa milele. Aliamini kutoka ahadi ya Kristo. Akahesabiwa haki kwake. Haleluya. Musa aliona mateso ya Kristo ndio utajiri wake. Haleluya. Aliona mateso ya Kristo ndio utajiri wake. Musa aliona kutoka mbali. Haleluya. Kuona vitu vya mbele ndio kuona nyuma ya Mungu. Haleluya. Ndio sababu hakuwa na issue, hata hakuwa na Musa. Musa hakujali kama hataingia Kanani ama hataingia. Hilo halikumsumbua Musa. Hata alipoambiwa hataingia Kanani, yeye hakuwa na shida, hakuwa na wasiwasi. Haleluya. By the way, hata waliong'ang'ana wataka kuingia Kanani ni kutokuamini kwao. Haleluya. Maana nchi ambayo Mungu alikuwa ametangaza kwao, nchi ya Kanani ilikuwa kama lugha ya picha kuzungumzia lugha ambayo ni halisi. Haleluya.
Amen.
So walikuwa waamini katika nchi halisi, sio nchi ya mwilini. Haleluya. So Musa hakuwa na shaka, hakuwa na shida. Hakumuuliza Musa, Mungu sasa unaniambia sitavuka, una maana kwamba nimepotea? No, alijua kwamba tayari Bwana ninaye milele. Haleluya. Aliamini katika ahadi ya Mungu ya uzima. So issue ya yeye kuingia Kanani, alijua hata asipoingia yeye tayari amekwisha ingia katika nchi ambayo Mungu ameahidi. Haleluya. So Musa alijua kwamba hata asipoingia Kanani tayari atafufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya. So nchi ya maziwa na asali, nchi ya maziwa na nini? Si walikuwa wameahidiwa nchi ya maziwa na asali. Wewe umeshawahi jiuliza kulikuweko kweli na asali na maziwa? Sio umeshawahi jiuliza? Nchi ya asali na maziwa ni uzao mpya. Hilo unaweza andika. Nchi ya asali na maziwa ni uzao mpya. Ni uzao mpya. Ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Nchi ya asali na maziwa. So ukisikia nchi ya asali na maziwa, Mungu hakuwa anazungumzia vitu vya mwilini. Ati maziwa na asali vitu vya kawaida. Kwani nani nchi gani haina asali? Nchi ziko na asali nyingi, Masai wanatuuzia asali hapa. So nchi ya asali na maziwa ni uzao mpya ndani ya Kristo. Ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. So akina Ibrahimu, akina Yakobo, akina Isaka, akina Musa waliamini katika ahadi ya Kristo.
Wakafa kabla hawajaiona. Haleluya! So walikufa katika hiyo imani ya kutarajia, ya kutumainia. So Mungu kuumba nchi, mbingu na nchi, manake ilikuwa ni ahadi ya union, Mungu pamoja na mwanadamu. Haleluya! Mungu kuumba nchi, hapo mwanzo Mungu akasema mbingu na nchi, manake is a union, muunganiko wa Mungu na mwanadamu. Haleluya! So tumefikia pale, tumefika pale, tumefika pale. That is good. Tumefika pale. Sasa tumeona, nimejaribu nafikia penye tumetoka from one chapter part 1.